Bwana sijawasimulia. Zile za umefika kiwanja unaidandia pisi ambayo hauijui. Hii weekend bwana, mimi na washikaji zangu tulikubaliana kwamba bana, kama vipi na sisi twenzetu leo tukale bata. Kwa tukatoka tukaenda kiwanja. Ile kufika kiwanja kwanza nikaiona kuna pisi moja ilikuwa kali. Nikaifuata, sawa. Afu nikaiuliza,
Hivi upo single ama ushawahiwa?
ikaniambia I'm taken. Nikasema sasa hapa naendelea kufanya nini? Nikarudi kuendelea na washikaji zangu ile tunakunywa kunywa tuna fly na nini. Nikaona pisi tena nyingine kali. Nikasema sasa hii naifuata. Nikaifuata pale afu nikaiambia,
Excuse me, can I get your number?
ikasema no. Sasa mimi sio mtu wa kubembeleza bembeleza. Nikarudi kukaa pale, nimekaa na kunywa kunywa, nikamwita tena mhudumu yule. Mwita mhudumu nikamuuliza, bana hapa kuna nini kwenu hapa vipi? Mbona pisi za kusuasua sana? Akaniambia,
Wanataka mani, ukilipa unakwarua.
nikasema ala, kumbe maelekezo ni hela. Uzuri sasa na mimi mfukoni nilikuwa nina hela ya kutosha kama 30,000 hivi. Nikageuka kwanza nikaiangalia ile pisi ile ya mara ya pili.
Nikamwambia baby mama, ita marafiki niwape ofa ya savana.
Lakini kwa sababu yuko peke yake nikasema sio kesi, mhudumu mpatie bia tatu. Afu kuna nikatoa 5,000 nikamshikisha nikamwambia hii na yenyewe mpe yeye. Basi mhudumu kashampelekea kamfungulia bia na ile hela kashachukua. Kakamwambia mhudumu, sikia, nenda kamwambie.
Mwaga pesa upate na mango, mipango yako ya kishamba bo.
Nikasema bia kamekunywa hela nayo. Anyway, nikamwambia mhudumu, sikia.
Nitafutie mwenye nya anywe, afu nitalipa kaa kisasi.
Mhudumu akaanza kunitafutia basi pisi nyingine pale. Mimi nikamgeukia mshikaji wangu mmoja nikamwambia, bana wewe unapataje pisi ukiwa kiwanja? Jamaa akasema,
Namwingia msichana namletea za ujana.
nikasema za ujana si ndio hizi naleta? Nikaachana naye nikamgeukia mshikaji wangu mwingine nikamuuliza, bana wewe ishawahi kukutokea hii? Upo kiwanja labda afu pisi kama hivi unaingia na kunyima namba? Akaniambia ndio. Nikamwambia ilikuwaje? Jamaa akaniambia.
Nikaomba namba bichwa kanishushwa shu.
Nikasema ukafanyaje sasa?
Ilibidi tu nijiongeze.
Nikasema leo siku ya kufanyani, lakini nikamcheki mshikaji wangu mwingine pale ambaye ni muuni muuni. Nikamwambia bana, ili niipate ile pisi ile inabidi niipe maelekezo gani? Jamaa akaniambia.
Kunywa unavyotaka leo bills on me, leo bills on me.
Nikasema tayari nimeshailipia bia, nimeipa na pesa. Mshikaji wangu mwingine akadakia akasema,
Nini tatizo kama ipo pesa?
nikasema si ndio hapo sasa. Mimi nikaona sio issue, nikamfuata. Nikamwambia we dada, kuwa na huruma, mimi kukununulia bia huku kukupa na hiyo hela ni kwa sababu tu nimekupenda. Alichonijibu sasa akaniambia,
Napenda machali wako na swaga, nikicheki fashion yako hapana.
Okay.
nikasema kuhusu fashion usijali, mimi naweza kunyonga hata tai hata na suti ukihitaji. Akasema,
Unyonge tai, alafu mfukoni mambo mbaya.
nikasema sasa mfukoni tunaingia kufanya nini mama? Yaani hapa ni mimi na wewe tu. Kakanijibu.
Utanimiliki vipi pesa una?
Nikasema mimi sijataka vya kumilikiana, yaani mimi nataka one night, one night stand. Kakanijibu kwa hasira kakasema.
Pesa una?
Nikasema sasa naangalia huku na huku kama kuna mtu amesikia. Kakasema,
Kwanza shati ulovaa umeazima kwa nani?
nikaona huyu dada atanishinda, vipengele vimeshakuwa vingi. Nikamwambia sikia, nimekununulia bia, nimekupa na hela, tutaondoka wote. Kakanijibu kwa dharau,
Vipya vitatu ndo eti uning'oe.
waliokuwa pembeni wakacheka. Nikasema jambo la aibu hili. Nikarudi kwa washikaji zangu pale, nikawaambia jamani, kamezingua kale, na wenyewe wakacheka. Fala mmoja akasema,
Kumbe tabuso jambulia una uofa babu.
nikasema niambulie wapi? Mwingine akasema,
Yani pisikari hivi hivi tupitishe wembe.
nikawambia sasa tunafanyaje? Hebu niambieni mimi nimfuate yule bibie nimwambie nini?
Nitaondoka nawe hata kama ukigoma.
Basi mimi nikamfuata nikamwambia dada, nikubalie basi. Akanijibu kwa dharau.
Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right.
Nikamwambia yale maneno aliyoniambia jamaa, huku nimemshika nywele hivi, nikamwambia nitaondoka na we hata kama ukigoma. Nageuka hivi nakuta kuna liblaza limoja lirefu libouncer. Yule bibi akaliita.
Baby.
Sijaongea chochote, likasema
Uliza Roma kwani alifanywa nini baada ya kutekwa?
Nikajiuliza Roma alifanywa nini alivyotekwa? Nikajiuliza hili jamaa linataka kunifanya nini? Kofi. Nikaja kuzinduka nimefia, yani niko nyumbani. Ndio maana mnaona sijaposti hii juma ngapi? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Lakini tunaendelea kama kawaida, lakini ndio kilichonitokea weekend. Basi endelea kusubscribe, like, comment and share. Yeah.